Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jengo hili la X-ray ni muhimu sana kwenye kata yetu ya Buzuruga, hasa kwenye kituo hichi cha afya. Niliona namna ambavyo wagonjwa wanavyoandikiwa kwenda Seketure na kwenda Bugando. Kwa muktadha huo, nilifanya juhudi ya kuhakikisha kwamba tunapata jengo la X-ray hapa hapa. Na bahati nzuri mpaka sasa hivi ninavyozungumza, nitumie fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekwisha pokea mashine ya X-ray ambayo itakuja kufungwa humu yenye thamani ya zaidi ya milioni 150. Lakini mbali na hapo, jengo hili tumekwisha pokea zaidi ya thamani ya fedha shilingi milioni 50, ambapo sasa hivi tupo kwenye finishing ya mwisho na muda wote kuanzia mwezi wa pili jengo hili litafunguliwa na X-ray itaanza kufanya kazi. Kwa nini sisi kama wanabuzuruga, kama wanailemela, tusimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anavyoendelea kutatua kero za Watanzania? Kituo hichi cha afya cha Buzuruga unaweza ukaona kinahudumia watu wa aina mbalimbali. Kuna watu wanatoka wilaya ya Magu wanakuja kuhudumiwa hapa, wanatoka wilaya ya Misungwi wanakuja kuhudumiwa hapa, wanatoka Nyamagana wanakuja kuhudumiwa hapa, wanatoka wilaya ya Ilemela wanakuja kuhudumiwa hapa. Kwa hiyo kituo hiki cha afya kimekuwa ni kituo mkombozi kwa wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Ukienda kuangalia rate ya upokeaji wa wagonjwa hapa, unaweza ukadhani kwamba hichi sio kituo cha afya basi, bali aidha ni hospitali ya wilaya au ni hospitali ya mkoa, kwa sababu tunahudumia wagonjwa wengi sana zaidi ya capacity ya kituo hiki. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anavyoendelea kukiboresha kituo hichi cha afya. Ndio maana umeona wodi ya mama na mtoto imejengwa pale zaidi ya milioni 220. Tuna jengo jipya kama hili, lakini mwezi wa tatu tunajenga mochwari hapo. Unaweza ukaona pia tupo kwenye mipango ya kujenga wodi ya kina baba. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kukiboresha kituo hichi kutokana na umuhimu wake. Tumekwisha omba kwenye vyombo mbalimbali na tumekwisha fanya taratibu za zile ambazo zinazotakiwa, na muda si mrefu tunaamini, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni msikivu, lakini pia anawapenda Watanzania na anawapenda Wanabuzuruga, anawapenda Wanailemela, anawapenda wana Mwanza. Tuna hakika mkubwa sana kituo hiki cha afya cha Buzuruga kitapandishwa hadhi kutoka kituo cha afya na kuwa hospitali ya Buzuruga.